Utakuwa umesikia sakata la Bernard Morrison kuhusu Simba kumpa mapumziko mpaka mwishoni mwa msimu ambako tunafahamu ndipo mkataba wake unakwenda kumalizika. Yanawezekana amefanyika makubaliano haya ikiwa ni janja janja wajanja upande wote, ikiwa ni wakili msomi yeye ni mjanja lakini amekutana na wajanja wenzake kwa maana ya Simba Sports Club. Kama Simba wangeamua kumalizana na Bernard Morrison kwa kuvunja mkataba, huenda ingekuwa ni gharama kubwa zaidi ya kumpa mshahara wa kila mwezi mpaka msimu utakapomalizika. Makamu mwenyekiti wa Young Africans naye amezungumza mengi mara baada ya sakata hilo la Simba kutangaza kumpa mapumziko ama nafasi ya mapumziko Bernard Morrison ambaye anadai kwamba anakabiliwa na matatizo ya kifamilia, lakini vyovyote vile tayari taarifa rasmi tunayo na nimesha kujuza mara nyingi na tayari ameagana na wachezaji wenzake. Sasa kupitia Young Africans na uongozi wake, kupitia kwa makamu mwenyekiti wa Young Africans Fred Mwakalebela amesema kuwa kiungo huyo wa Simba Mgana Bernard Morrison ni bonge la mchezaji na wanatamani awepo katika kikosi chao msimu ujao. Kauli hiyo imekuja mara baada ya tetesi nyingi kuzagaa kiungo huyo kurejea katika timu yake ya Young Africans kwa ajili ya msimu ujao. Tetesi hizo za kurejea Young Africans zimekuwa nyingi kutokana na kuwepo kwa orodha ya wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Mwakalebela amesema kuwa hakuna timu ambayo isingependa kumiliki Morrison katika kikosi chake kutokana na kiwango bora alichonacho. Mwakalebela amesema kuwa shida ya kiungo huyo ni nidhamu pekee, lakini ndani ya uwanja yupo vizuri kutokana na kiwango kizuri alichonacho ambacho kinaipa timu matokeo mazuri ya ushindi muda wowote katika mechi. Ameongeza kuwa hatima yake ya kurejea Young Africans ngumu kuiweka wazi kutokana na mkataba wake alionao katika timu ya Simba. Nisingependa kulizungumzia swala la Morrison kurejea Young Africans, lakini ni mchezaji mzuri atakayekupa matokeo ushindi muda wowote akiwepo uwanjani kutokana na kiwango bora. Ana nafasi ya kucheza katika kikosi chetu kama akirejea tena Young Africans. Kweli Morrison ni mchezaji ambaye kila timu ingetamani kuwa naye. Shida yake kubwa ni nidhamu pekee hiyo. Tunasubiri mwishoni mwa msimu kila kitu kitajulikana, kipindi ambacho mkataba wake utakuwa umemalizika ndani ya Simba. Yanga iliingia katika mgogoro mzito na kiungo huyo hadi kufikia hatua ya kumpeleka katika mahakama ya usuluhishi ya masuala ya kimichezo yaani CAS, ambako Morrison alishinda kesi hiyo na kuruhusiwa kucheza Simba. Timu hiyo ilifikia hatua ya kwenda CAS kwa kile kilichoelezwa kusaini Simba akiwa na amebakisha mkataba wa mwaka mmoja, huku yeye akidai alisaini mkataba wa miezi 6 sio miaka miwili kama Yanga walivyodai. Kwa upande wa Simba wameweka wazi kuwa hawahofii kumpoteza mchezaji huyo wa Young Africans na wako tayari kumruhusu mchezaji yeyote atakayehitaji kuondoka. Morrison alijiunga na Simba akitokea Young Africans Agosti 8 mwaka 2020 katika usajili ambao ulizua mjadala mkubwa. Morrison alijiunga na Simba kutokea Young Africans Agosti 8 kama alivyokueleza. Meneja wa habari mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema kuhusu Yanga kumhitaji Morrison, hilo sio jambo jipya kwetu. Tunajua na hatuhofii kama viongozi, tunafurahi kuona mchezaji wetu anaruhusi amehusishwa nao kwa kuwa ni inahakikisha kuwa mchezaji mzuri na ndio maana wanatamani kuwa naye. Morrison sio mchezaji pekee ambaye anazivutia timu nyingine kama ilivyokuwa kwa Clatous Chama na Luis Miquissone msimu uliopita. Mpaka sasa mezani tuna ofa za timu nyingi kwa ambazo zinahitaji wachezaji wetu wakiwemo Pape Ousmane Sakho. Tunaweza kumruhusu mchezaji yoyote kuweza kuondoka yatakapofikiwa makubaliano ya timu na mengine tofauti tofauti. Hayo ni maneno ya Ahmed Ali wakati akieleza masuala tofauti tofauti kuhusiana na ofa ambazo ziko mezani kwa wachezaji, lakini pia sakata la Bernard Morrison BM3 ambaye huenda